Cha uuguzi na ukunga kama alivyoapa Florence Nightingale, mwanzilishi wa uuguzi na ukunga duniani. Mimi
Mimi Katia Simbalamula
ninaapa mbele ya Mungu
Ninaapa mbele ya Mungu
na mbele ya muhadhara huu
na mbele ya muhadhara huu
kuendeleza maisha yangu
kuendeleza maisha yangu
na kutekeleza wajibu wangu
na kutekeleza wajibu wangu
wa kutoa huduma za uuguzi na ukunga kwa utii na uaminifu mkubwa.
wa kutoa huduma za uuguzi na ukunga kwa utii na uaminifu mkubwa.
Nitashirikiana na wenzangu
Nitashirikiana na wenzangu
ili kuhakikisha umma
ili kuhakikisha umma unapata huduma bora.
unapata huduma bora. Sitafanya vitendo vyovyote
Sitafanya vitendo vyovyote vilivyo viovu na sitachukua
vilivyo viovu na sitachukua au kutoa dawa yoyote ile
au kutoa dawa yoyote ile ninayoifahamu
ninayoifahamu kuwa ina madhara kwa mgonjwa.
kuwa ina madhara kwa mgonjwa.
Nitafanya kila niwezalo
Nitafanya kila niwezalo kwa nguvu zangu zote
kwa nguvu zangu zote ili kuimarisha na kuinua hadhi ya uuguzi na ukunga.
ili kuimarisha na kuinua hadhi ya uuguzi na ukunga.
Nitatunza kwa uthabiti
Nitatunza kwa uthabiti
siri nipatazo,
siri nipatazo, ziwe za wagonjwa, ziwe za ndugu, ziwe za familia au nyinginezo,
ziwe za wagonjwa, ziwe za ndugu, ziwe za familia au nyinginezo, ambazo nitazifahamu kwa mujibu wa wito wangu wa kazi yangu.
ambazo nitazifahamu kwa mujibu wa wito wangu na kazi yangu.
Kwa uaminifu nitamhudumia mgonjwa
Kwa uaminifu nitamhudumia mgonjwa
na nitajitolea kuwahudumia wale wote wanaohitaji huduma zangu.
na nitajitolea kuwahudumia wale wote wanaohitaji huduma zangu.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Okay. Kwa majina naitwa Dr. Joseph Gaspar Kimaro, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke, na leo hii wauguzi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke wameadhimisha siku maalum, siku ya mwanzilishi wa shughuli za uuguzi duniani Nightingale. Na katika siku hii mimi kama sehemu ya management nimekuwa pamoja nao kuweza kuwaunga mkono. Siku hii ni siku muhimu sana kwa wauguzi wote kwa kuwa wanajikumbusha jambo muhimu la ile ahadi yao kwa wagonjwa. Na kama mnavyofahamu, Nightingale yeye alipambana bega kwa bega na wenzake wengine katika kuhakikisha kwamba wanawasaidia wale wote waliokuwa wanapata majeruhi katika vita ile ya dunia. Lakini katika siku ya leo wauguzi wanajikumbusha ile ahadi ya kuendelea kujitolea kuwapatia huduma watu wote wenye uhitaji za kiuguzi wakiwemo wagonjwa na watu wengine. Na leo hii mmeweza kuona wameapa kile kiapo cha uaminifu kabisa cha wauguzi kinachounganisha na wauguzi wengine duniani kote. Niseme tu mimi binafsi na wapongeza sana wauguzi wa Temeke kwa kazi kubwa ambazo tumekuwa tukiendelea kuzifanya, lakini na wauguzi wote Tanzania na duniani kote. Wauguzi ni sehemu kubwa ya huduma ya wagonjwa. Mimi ni daktari, daktari bingwa, lakini bila muuguzi kazi zangu haziwezi zikawa zimekamilika. Kwa hiyo wauguzi wanakamilisha zile kazi zote tunazozifanya sisi madaktari, iwe umefanya upasuaji, iwe umeandika dawa, iwe umeandika huduma za ushauri nasihi, wauguzi wanazifanya zile huduma. Lakini muuguzi anakaa na mgonjwa muda mwingi zaidi kuliko sisi madaktari, na yeye ni kiungo muhimu kati ya daktari na mgonjwa, kwa sababu yeye ndo anajua mgonjwa anaendelea vipi, na katika raundi zile ambazo tunazifanya muuguzi yeye ndo anatoa taarifa kuonyesha kwamba mgonjwa anaendelea vipi, na daktari unapata uelewa na kuweza kumsaidia mgonjwa ama kumtibu kwa namna inavyopaswa. Kwa mimi niseme tu, wauguzi kama ingekuwa ni jeshi, pia ni sehemu kubwa ya jeshi la afya. Kwa hiyo wauguzi ni sehemu kubwa ya jeshi la afya, Na wanafanya kazi nzuri, kazi iliyotukuka. Kwa hiyo nashukuru sana. Tunajua kwamba tuna upungufu wa wauguzi, lakini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kufanya jitihada za kuhakikisha kwamba inaendelea kuongeza idadi ya wauguzi, lakini inaendelea kuboresha miundombinu mbalimbali ambayo wauguzi wanahitaji ili waweze kufanya kazi zao katika mazingira mazuri. Serikali pia inaendelea kuangalia maslahi tofauti tofauti ya wauguzi ikiwemo mambo ya uniform allowance, masuala ya extra duty na mafao mbalimbali yanayohusiana na wauguzi. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuendelea kusimamia shughuli zinazoendelea, lakini kuendelea kuhakikisha kwamba wauguzi stahiki zao zote zinapatikana ili waweze kufanya kazi katika mazingira ambayo ni mazuri na wagonjwa waendelee kupata nafuu. Wito wangu kwa wauguzi wote, wauguzi wangu tunaofanya nao Temeke, lakini wauguzi Tanzania, ni kwamba kazi ya uuguzi ni kazi ya wito, lazima itoke moyoni na tuendelee kufanya kazi hii kwa wito, tukiendelea kuwatunza wagonjwa kwa uaminifu na kuhakikisha kwamba lengo la uuguzi linatimia kwa wagonjwa wetu kupata unafuu uliotakiwa.
Kwa majina naitwa Sister Anuso ya Mbokile, ni afisa muuguzi. Ni afisa muuguzi kiongozi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Leo kama ambavyo mnaona shamra shamra zimejaa, chereko chereko kwa wauguzi. Ni siku ambayo tunafanya maadhimisho ya mwanzilishi wetu wa uuguzi Florence Nightingale. Kitaifa hii sherehe ilifanyikia Tanga ambapo mgeni rasmi alikuwa waziri wetu Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, na ikafungwa na waziri mkuu msaidizi nani makamu waziri mkuu Biteko kule Tanga. Kwa sasa tumeshamaliza kule Tanga kitaifa, sisi kama Temeke leo tumejiandaa tumkumbuke muuguzi aliyetwa huyu mama aliyeanzisha huduma za kiuguzi katika mazingira magumu, Florence Nightingale, ambaye alikuwa amezaliwa Italy mwaka 1820 katika mji unaitwa Florence. Florence alikuwa ni mtu wa kushangaza kwa sababu alikuwa ametoka nchi ya kitajiri, lakini yeye akaugua akachagua hii kada ya kiuguzi kuwahudumia wagonjwa, ambao ni kada ambayo kama mtu una wito, una utu, una heshima, uweze ukafanyaje, uweze kaifanya. Tunasemaga ni taaluma kama taaluma zingine, labda kama ni mambo ya kipaumbele kwenye mishahara niyo kama vile, lakini hii hapa inatakiwa wito zaidi, kwa sababu kuna mgonjwa ambaye anataka apewe huduma bila kuwa na wito, uweze ukafanyaje ukamhudumia. Unaweza kumwacha na majeruhi yake, unaweza kumwacha na shida zake alizokuwa nazo. Kwa hiyo Florence Nightingale ametufundisha vitu vingi sana. Ile kuhudumia huduma kwa upendo, kwa staha, sisi tunamfuata yeye. Wakati mwingine alikuwa anatumia muda mwingi sana kuona wagonjwa. Alikuwa anatibu wanajeshi waliopigana vita kuu ya dunia. Wanajeshi wale wakati mwingine ilikuwa ni giza, alikuwa anatumia kibatari kwenda kumulika na kutoa huduma na kujua wanaendelea vipi. Na kuna wengine, kuna mambo mengine ambayo ametufundisha kuwa yani kuwa usafi wa mazingira, kuwa na hewa nzuri ni matibabu mojawapo ya wagonjwa. Kwa hiyo hata sisi tunamfuata Nightingale, ndio maana mnaona kuna maua hapo tumechemeka nani aralechi tumeyapanda, maeneo mazingira yanaridhisha. Hii alituonyesha kuwa mazingira mazuri pekee yanamfanya mgonjwa akafanyeje, akapona. Kuhusiana na huduma ambayo tunazifanya, ndio kuna malalamiko mbalimbali ambayo yanafanyaje yanatokea. Hata kama ni familia jamani, watu wote huwa hawafanani. Kuna wengine wanakuwa na matendo mazuri, lakini kuna mtu mmoja tu anaweza kafanyaje akachafua taasisi. Kwa uongozi wetu, ukianzia na mkurugenzi wa wauguzi, ukianzia na mabaraza yetu ya wauguzi, sisi wanakwenda siku hizi kudili na mtu aliyefanya makosa. Hawachukui kijumla kama hospitali ya Temeke imefanya mapungufu labda tuiadhibu. Yule ambaye amefanya makosa au amefanya ndivyo sivyo kwa mgonjwa, yule yeye ndo anaadhibiwa kutokana na sheria zinavyotaka. Kwa hiyo sio kwamba huwa tunafanya kwa watu wote, hapana, ni baadhi tu ya watu ambao wanaichafua taasisi yetu au wanachafua uuguzi wetu kwa nini? Ni watu wenye kuwafanyia mabaya wagonjwa. Na kingine wagonjwa wanaona kama sisi tunawafanyia mabaya sababu muda mwingi tunashinda nao. Yaani kiasi kwamba hata kuna muda fulani ambao mnafanya maongezi, hata kama ni maongezi ya kawaida, yeye anaona kama vile umefanya umeenda ndivyo sivyo. Yaani ule ukaribu ambao tuko nao si mara kwa mara masaa 24 tunashinda nao. Sengine wao kama vile wanaona kama tunawaonea au tunafanya, lakini sisi tunawapenda na ndio maana tunafanya sherehe ya muuguzi mwanzilishi wetu Florence Nightingale ili tuendelee kwa huduma, sababu wao bila sisi, bila wao sisi hata mishahara tutapata. Sababu wenyewe tukiwatibu hapa kwingine kulima hatuwezi. Tumetoka zetu kwa sehemu za mikoa mbalimbali kuja kuwahudumia wagonjwa ili tupate kuwahudumia kwa haki na upendo ili maisha yao yawe bora zaidi na kaendelee kufanya shughuli zao za kijamii pamoja na nini za kitaifa.
Ili taifa liweze kuendelea kama ambavyo mama yetu Mama Samia Suluhu anavyotaka taifa lenye maendeleo, taifa ambalo lenye heshima, lenye afya, taifa ambalo bima ya afya kwa wote ndio mpango mzima. Kama Temeke tumejipanga kupunguza malalamiko yanayotokea na wagonjwa. Kwanza tumeunda madawati mbalimbali. Kuna dawati la customer care. Hii dawati la customer care kuna wauguzi zaidi ya 7 pamoja na ofisi ya QI, ambayo ofisi ya QI inajihusisha nao kufuatilia malalamiko ya wagonjwa pindi yanapotokea. Kwa hiyo ina maana wanapopita zile ili dawati la customer care linapopita sehemu ya maeneo ya watoa huduma ambao kuna wagonjwa, iwe maodini, iwe sehemu za OPD, kuna fomu maalum inajazwa. Hiyo fomu maalum inayojazwa, mgonjwa anaandika maoni yake, anaandika maoni yake mle. Akishaandika maoni kwenye ile fomu, ofisi ya QI inakusanya yale maoni, alafu inafanyaje? Inafanyia mchakato. Ikishafanyia mchakato, yale matatizo kama yanahusiana na ofisi yangu ya uuguzi naletewa mimi. Kwa moja kwa moja mimi nashughulikia matatizo kama hayo. Na yale matatizo ambayo yanahusiana na management moja kwa moja anapelekwa mkurugenzi. Kama uhaba labda uhaba wa maodi, labda kama kuna uhaba labda wa upungufu wa mambo fulani, kuhusu upande wa dawa tuko vizuri, lakini kuna mambo mapungufu machache ya utumishi, labda mambo ya kifedha, kuna mgonjwa anaweza kaja hapo hospitali hana fedha. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao unafanya inabidi ufuatwe ili kupunguza hayo malalamiko. Kuna mgonjwa ambaye ana uwezo wa kununua dawa. Kuna social welfare ambao kwenye ofisi yangu tunaungana nao social welfare kwa ajili ya kufanyaje, ya kutoa hizo dawa ambazo kama mgonjwa anashindwa kulipa hizo dawa na kuzitumia, pamoja na matatizo mengine madogo madogo ambayo yanajitokeza. Kwa hiyo kila idara inapewa tatizo ambalo lipo ili kupunguza malalamiko ambayo wagonjwa wanafanyaje, ambao wagonjwa wanalalamika. Kitu kingine huwa tunajifunza, tunaambiwa kuwa kuna customer care ambao ni in na customer care ambao ni out. Customer care ambao ni in ni ile ambayo watumishi wetu kama mfano wauguzi hao, ukiwapa uniform zao kwa wakati, ukiwapa hesabu zao kwa wakati, huduma kwa wagonjwa inakuwa nini? Inakuwa bora zaidi. Kwa sababu huwezi kumhudumia mgonjwa wewe mwenyewe una madhaifu yako au una mapungufu ambayo unahalilia na hospitali haikutimizii. Kwa hiyo tukiwatimizia mapema management nzima, sio wauguzi peke yake, yani wafanyakazi wote kama matakwa yao yale ya kisheria ambayo wanahitaji, wanataka fedha za wakati kwa ajili ya nauli kwenda likizo, wapewe. Kwa moja kwa moja hii hapa itafanya hata huduma kwa wagonjwa zitekelezwe vizuri na kupewa kipaumbele.
Labda kuna mkakati wote wa kuwaelimisha kwa namna tofauti tofauti ambazo zinaweza zikaboresha utoaji huduma wao.
Namna za kuwaelimisha wagonjwa wetu au wateja wetu katika hospitali ya mkoa wa Temeke, zipo namna nyingi za kuwaelimisha. Kuna ukipita kuna skrini mbalimbali tumeziweka kila sehemu za maodi. Ukienda pale OPD utaona kuna screen hapa ambayo inaelezea hospitali ya Temeke. Ukienda hapo kuna customer care desk kama mnavyoona lile pale. Wale pale ndio wanaoshughulika na matatizo yote ya mtu yoyote, awe mgonjwa, awe ni mgeni anataka kutuona sisi, anataka kuona uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke, anafika kwenye desk pale anapewa hiyo huduma. Au sehemu nyingine zote ambazo ukienda matente block kule kuna TV tumeweka, kama kuna huduma ambazo tunazitoa, kuna malalamiko ambayo wanataka kuyafanya wapi waende, ipo. Ukienda pale kuna kibao ambacho kinaelekeza bei za vitu kwa wateja wote ambao wanataka huduma kwetu. Anataka apime afya yake, ajiangalie ana hali gani. Bei zimewekwa pale ili utaratibu afanye wa malipo, mtu ajiandae kwa ajili ya kulipa. Kwa hiyo ina maana kila sehemu ambazo zinazunguka kuna vitu ambavyo kuna watu wa huduma ambao tumewaandaa. Ukienda kwa social, kuna elimu social pale anatoa kuhusiana na wagonjwa. Customer care wapo wanatoa, yani kwa kila sehemu. Ukienda kwa madaktari, kwa manesi pale kuna madawati ambayo yapo yanaelimisha wagonjwa kutokana na nini, na huduma ambazo tunatoa au kile zote ambazo tutakazozipata ili tuweze kuzifanyia kazi.